Na jamii ya Wasomali. Mkao wa leo ni watatu baina ya watu wa mapikipiki bodaboda pamoja na OCS. Tumeinclude OCS, pia tumeinclude Madam D.O na jamii ya Wasomali watano waliochaguliwa kuwakilisha mikutano yote, na jamii ya Waduruma watu watano ambao watakuwa tunaandamana hivyo kwa mkutano wote ule wa kuhakikisha kwamba tumeweza kuleta amani. Mkutano wa jana ndio uliweza kuleta ajenda ya kukutana na nyinyi, na ndio nikawaambia kwamba leo saa 3 tutaweza kuwa pamoja nanyi. Nitaweza kuambia baadhi ya ile mambo yalitokea jana ili mjue ni kwa nini mko hapa. Tulikubaliana kwamba kuweza kuweka amani ni lazima kila mtu ahusishwe, maana kitendo kilichotendeka ni kwamba kila mtu anajua, mtoto kwa mdogo, kila mtu anajua. Na ndiposa tukaona kuna umuhimu wa kuhakikisha inclusivity, watu wote wameletwa pamoja, na ili hii mambo ya amani ikaweza kutiliwa mkazo na kila mtu, na ndiposa mko hapa leo. Tulikubaliana pia kuna wale wadhirika, kuna familia zao. Tulikubaliana pia kwa umoja kwamba tutatafuta mbinu sisi kama viongozi, sisi kama wakaaji wa Marungu kuweza kutembelea familia na tuweze kuwaambia pole ili tujue tutasonga namna gani. Ingine tulikubaliana kwamba kama viongozi tutaweka maombi ya jumla itakao inahusisha Wakristo wote na Waislamu wote eneo la Marungu, ili tuweze kuhakikisha hii mambo tunaendelea pamoja, kuhakikisha tunaweka umoja. Pia tukakubaliana kwamba kila jamii, kwa huu mfano wa Waduruma watu watano, wa Somali watu watano, tutaenda hivyo, Wakamba watu watano, Wataita watu watano, kila jamii nitataka watu watano watano. Na kazi ya hawa watu watano ni jambo lolote lile likitokea kwa hiyo jamii, wanakuwa wa kwanza kabla ya masaa 6 kuisha, wawe wameitisha mkutano wa jamii hiyo ili waweze kuhutubia wananchi na kuambia mwelekeo ni gani na viongozi wako namna gani. Maana anaweza kuwa niko Mombasa, Chief anaweza kuwa ako Kisumu, OCS anaweza kuwa mkutano Voi, Madam D.O anaweza kuwa labda ako Kilifi. Kwa hivyo wale watu watano wa hiyo jamii, jambo lolote lile likifanyika, wao ndio watakuwa wanachukua mkutano wa kwanza wa kuhakikisha kwamba jamii hiyo imepatwa na mkasa, imeitwa mara moja na wameweza kukutana na kuongea. Hata kama nitakuwa kilomita 10 nitafahamishwa, na kama itabidi nipigiwe simu ili volume iwekwe niweze kuulizwa maswali popote nitakuwa, ili kuweza kuleta utulivu. Kwa hivyo kila jamii itatupa watu watano. Kwa hivyo kama wewe una jamii ya Mduruma uko hapa, angazia sasa wazee wako watano. Jambo lolote lile la kiunduruma litakuwa linaenda kwa wale wazee watano. Kama ni discipline, umekosa nidhamu na wewe ni Mduruma, tutakuwa tunakunyoroshea pale kwa wale watu watano. Kama wewe uko hapa na ni Muislamu, angalia watu wako watano. Ukisikia umeitwa na wale watu watano, ujue mambo yako imeanza kumulikwa. Tutakuwa na nguvu ya wale watu watano kwamba pia wanaweza hata kutoa ushahidi kwamba wewe umeshindikana kwa jamii, tunaomba OCS akupeleke pale ndani angalau uweze kufundishwa tabia. Tunataka kuona kila jamii imejumulishwa katika hii. Tumeona watu wa bodaboda, kuna watu hapa. Ni wangapi wanaishi Buguta na wako hapa? Mikono juu. Mmoja peke yake, wawili. Mikono juu, inua mikono. Good. Tumekubaliana na tukaona kwamba hii mambo ya bodaboda imegusa Maungu na imegusa pande ya Buguta. Ile tabia tunaona hapa ndio hiyo hiyo inabebwa na watu wa bodaboda, mnaenda pande ya Buguta. Tumekubaliana na DCC. Ile mkutano tulifanya hapa juzi na DCC, tunakubaliana leo ameenda Mombasa. Kwa hivyo anytime akiingia njioni, hatutapangilia mkutano wa bodaboda zote na wananchi kufanyika Buguta, ili hii amani na injili tunayoongea hapa pia tuipelekee kwa bodaboda za Buguta, kwa sababu kuna mambo inaendelea kule. Sisi tunang'ang'ana kuweka amani,